Kwa jina naitwa Salama Mbarouk Khatib, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba na pia ni mjumbe wa kamati ya kitaifa ambayo inahusiana zaidi na usimamizi wa maadhimisho ya mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Dkt. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Katika vikao vyetu mbalimbali tulikuwa tunaangalia dhamira na dhana ya uhalisia wa rais wetu mpendwa Dkt. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, yale ambayo alikuwa anayasimamia kama rais, lakini pia kwa upande wetu watendaji wake ambao tuko katika ngazi za mikoa. Na katika hili ambalo mkakati wetu ambao umejikita zaidi ni suala moja ambalo la kupongezwa na la kusifiwa, ni suala la kuibakisha nchi katika hali ya amani na utulivu. Ni suala moja ambalo katika uongozi wa mwaka mmoja wa Dkt. Hussein Mwinyi ni suala la kujivunia, kwa sababu amekuwa akiunganisha watu, amekuwa akishirikiana na watu, mkubwa ni wake, mdogo ni wake, na amekuwa akishiriki katika shughuli za kijamii sehemu mbalimbali ili kuona kwamba anajenga uhusiano mwema na ukaribu zaidi na wananchi. Lakini pia kwa sisi watendaji kwamba alitutaka kuhakikisha kwamba huduma za msingi na za kijamii tuzisimamie, na kwa yale ambayo yako nje ya uwezo wetu tumpe taarifa Mheshimiwa Rais ili aweze kuyasimamia na kuyatekeleza kwa vitendo. Huyu rais ambaye ni wa kupigiwa mfano na kwa kiasi kikubwa amefanya mengi na makubwa ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, likiwemo swala zima la mkakati wa swala zima la uwekezaji, ambapo wilaya ya Micheweni katika mkoa wa Kaskazini Pemba lile limetangazwa kipindi cha mwaka 80 kuwa ni eneo la vitega uchumi ambalo ni eneo huru la kutega uchumi, lakini hadi kufikia mwaka 2020, 2021 pale tunaona ile dhamira ya Mheshimiwa Dkt. Hussein Mwinyi katika mwaka wake mmoja wa uongozi ameweza kulisimamia kwa vitendo. Pale pana barabara ya urefu wa mita 2, kilomita 2.4 ambapo kwa sasa iko katika hatua ya